Oa, Shomi. Shomi. We Shomi, oa vipi Arabiki mzee?
Ah, fresh.
Mtoto wa kiume unatembea mikono nyuma nini? Vipi umefungwa nyuma au? Alafu kama una stress hivi.
Ah, mwanangu. Wewe acha mwanangu, yani siko sawa.
Yaani hauko sawa kivipi sasa? Kama hivi wewe unapita hivi alafu mimi mwanao nakushtua kama hivi hutaki hata kunisikia, yaani na maana umenifungia vioo. Yaani kwamba kama ukinunua gari wewe unaweka tinted kuanzia mbele, nyuma, kati huko kwenye vioo, yaani kote kwamba wanao wasikuone kama mimi ulivyonifungia. Nimekuita Shomi kimya, Shomi kimya.
Yaani hata hapa wenyewe unapoendelea kuongea hapa sasa.
Ah, sio hivyo bwana.
Yaani mimi bado akili yangu haipo hapa. Yaani sijakusikia umesema?
Asia. Yaani wewe akili yako haiko hapa, iko wapi?
Yaani sijakusikia, yani umesemaje?
Posta. Yaani nasemaje?
Eh.
Mimi nimekuona wewe njiani hapa wakati napita nikaita Shomi, Shomi, naona uniitikii.
Mm.
Shomi ndo umesimama. Sasa ndo nakuuliza mtoto wa kiume, kwa nini unaitwa na mwanaume mwenzio wewe unakuwa usikii afu mikono umeiweka nyuma? Yaani kuna kitu fulani kama kinakusumbua. Niambie mimi mwanao rafiki yako ndo tumekutana hapa. Niambie una wazo gani au una shida gani au akili yako haiko sawa kwa nini yani? Shida. Mimi mwanaume mwenzio usinifiche chochote. Hapa hamna mwanamke kusema labda atasikia siri.
Sasa
Wewe hauko sawa Shomi.
sikiliza.
Serious.
Sawa.
Hiyo jibu ukweli hauko sawa.
Yaani wewe ndio unajua kama mimi siko sawa kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, sawa?
Hauko sawa.
Eh, sasa hapo itabidi sasa nikuelekeze, ushanielewa?
Hicho sasa ndo nachotaka kujua mimi kama mwanaume mwenzio, na mimi nina kolomeo, nielekeze kwa nini nimekuita mara tatu hujasikia na kwa nini hujasikia na una kitu gani?
Eh.
Yaani masikioni umeweka pamba imenasa au na kama una stress nielekeze.
Unajua unaongea sana. Yaani mimi sihitaji mtu wa maongezi mengi sana kwa sababu yani kitu changu ni serious.
Asi mimi mwenyewe niko serious, wewe usiwaze, mimi si mwanao.
Sawa. Yaani mimi issue yangu ni serious.
Ipoje hiyo issue? Ipoje hiyo? Hapa hamna mwingine zaidi yetu sisi wawili.
Wewe si unajua mazingira yangu yale napiga naacha nini, si unajua? Sasa raundi hii sasa.
Yaani unapiga nini mpira?
Yaani yani si unajua
Yaani mpira unapiga na wewe una kipaji gani cha mpira Shomi? Kwanza mchezaji mweupe kama hivi atokage haraka haraka kwenye mpira, lazima aaso.
hamna hamna yani vipi? Si unajua mimi mademu ile nakuwa nagusa naachia.
Counter unapiga zile, naelewa.
Napiga kaunta fulani zile za mbali. Sasa hapa sasa hivi ujue mwanangu mpaka sasa hivi hapa nimeakanyaga. Ushanielewa? Yani yule Diva si unamjua? Yule mtoto wa mwanajeshi pale nili.
Diva.
Diva. Yule sasa mpaka sasa hivi ujue mjamzito.
Ah, ana mimba.
Afu mzee wake yani kawaka kishenzi.
Yaani mzee wake kwamba kawaka.
Kawaka anataka mimi nimuoe. Sasa mimi mambo ya kuoa sijui na nini nikaona sio kweli. Si unajua zile? Mpaka sasa hivi ujue nipo nafikiria ujue.
We ushamba huo. Unafikiria nini rafiki yangu? Hapo kuna cha kufikiria tena rafiki yangu hapo? We ushampa ujauzito, mchukue mwanamke ishi naye. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Yaani mwanamke unapompa mimba, yaani hiyo ndio inakuwa baraka. Sio umeelewa? Yaani ule mtoto anapotoka, anapojifungua ule mtoto miezi 9, ile inakuwa baraka. Shomi hutaki baraka mtoto mzee wangu mpaka unaambiwa unaoa kabisa, unaozeshwa. Sikiliza, mimba bahati. Mimba yani mwanamke wako akikwambia nina mimba bahati, unaweza kumwambia atoe. Haya akifa.
Yani unajua mimi
Akifa inakuwaje? Wewe sikiliza, acha mawazo ya kutoa mimba mwanangu. Yaani kama ndio ulikuwa una mawazo eti mwanamke wako ana mimba eti labda unataka, usimtoe. Mimi nakwambia ishi naye. Haki ya Mungu, I swear to God. Mimi nakwambia utabarikiwa.
Sasa unajua mimi mwenyewe mazingira yangu yale yani
Mazingira yapi? Achana kukalili mazingira. Yaani umesikia?
eh.
Yaani hata kama huna kitu. Sawa, Mungu amekupa baraka ya mtoto. Yule mtoto naye anakuja na bahati yake. Niamini mimi mwanao nakuelekeza. Trust me God. Mimi nakwambia I swear to God. Muombe Mungu, piga goti, usali. Mwanamke wako, mimba yako, mtoto wako unamlea vizuri. Mimi nakwambia.
Kweli.
Acha mawazo, kwa nini uwaze baba? Lea mimba.
Unajua mimi
Hamna kutoa, anaweza akafa akapata kesi Shomi. Wewe uko tayari uende jela kisa kutoa mimba?
yani mimi nilikuwa nafikiria kutoa kwa sababu gani? Yaani mimi mwenyewe yani nikijiangalia mimi mazingira yangu sasa hivi ujue bado.
Mazingira yako bado vipi? Yaani umeona kama wewe kashakwambia na mimba, hapo Mungu anakutengenezea kazi sasa. Kama una kazi ya maana, unapata kazi ya maana muda wote suni.
Eh.
Unaweza toka ajiliwa na vyeti una. Yaani unaajiriwa ofisini vyeti una. Huyo mtoto alivyokuwa na baraka. Alafu usiwaze kabisa kwenye kutoa mwanangu. Usimtoe mwanamke wako mimba. Mimi nakushauri.
Unajua hapa nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa naenda kwenye dispensary ile pale kumuuliza yule sister kama ana zile dawa zile za kutoa.
Acha.
Niache.
Acha, acha.
Wewe nielewe mimi, umenielewa?
We baba wewe. Unafikiri hivyo unavyonikimbia kote sitokupata eh?
Nani?
Wewe hapo unaongea na huyu. Wewe unanijua mimi? Haya sasa. Wewe si ndio ninayekujua Kevo. Uliyenipa mimba nikija nyumbani kwako, yani nakusikia ndani lakini unajifanya yani kila ninapokuita unanyamaza kimya ili iweje?
Ngoja ngoja niongee.
Wewe simama hapa hapa.
Ah, we una mimba ya nani?
Ya kwako.
Yaani mimi mimba hiyo nimekupaje? Yaani hiyo mimba mimi nawezaje kukupa yeye? Wewe unaona mimi naweza kukupa yeye mimba?
Unajisaulisha.
Acha ushamba yeye. Hiyo mimba yako wapelekee wanaume wako huko, usinipe mimi mimba, usinipe mimi mzigo ujue.
Ushamba nini?
Mimi mwenyewe maisha yangu maseke, sielewi chochote. Yaani nilipo hapa kwenyewe tu nimeshindwa, hela ya kula sina. Hela ya kula sina hapa. Naongea na ndugu yangu kama vipi anigia hata 2000 nikale. Hiyo mimba mtafute mwanaume wa kumpa. Unaletea mimi ushamba. Umeona sasa show mimi ninavyokushauri.
Wewe. Kumbe wewe mimi unijui eh?
Ah, hebu nisikize, usinivunjie heshima bwana.
Wewe unanijua unijui?
Hayo mimba ya nani?
Yaani mimba unipe alafu ujikatalishe ili iweje? Unajisaulisha.
Hiyo mimba ya nani?
Ya kwako.
Mimi ni nani? Mimi ni nani hapa?
Wewe unajiona nani?
Ah, wewe si umesema mimba ya kwangu, mimi ni nani hapa? Mimi naitwa nani? Hebu acha kujisaulisha bwana.
Kevo. Kevo usinipande kichwani.
Wewe umeona huyo demu?
Kevo, yani Kevo usinitanie nitakupigia vichwa wewe.
Umeona huyo demu? Huyo demu, ah, ngoja. Ah, nisikie. Wewe na kuwa mstaarabu.
Wewe.
Kuwa mstaarabu.
Aya. Sasa nakwambiaje wewe?
Nisikie. Ah.
Wewe sikia nikwambie. Sasa nakwambiaje? Mimba unaikubali na unailea, yani unailea mimba mpaka najifungua.
Wewe silei mimba ya wanaume wenzangu wewe, acha upumbavu wewe. Nani analea mimba ya wanaume wenzangu? Upumbavu huo. Nisikize Shomi nilivyokuelekeza. Mimi usimenielewa.
Wewe.
Ah, nisikize basi kwanza na niongee na mwanaume. Nikishamaliza kuongea na mwanaume nitaongea na wewe.
Uongee na mwanamume nini?
Wewe hiyo mimba kakupa nani?
Umenipa wewe.
Nimekupa saa ngapi? Nimefanya na wewe lini?
Kwa hiyo wewe tulivyokuwa tunafanya unajisahaulisha.
Mimi sina maisha hayo ya kulea mimba, nielewe basi. Mbona hutaki kunisikiliza? Hasa hapa ujue mimi nitakuzingua ujue. Udemu nitamzingua. Nitakuzingua ujue. Hiyo mimba tafuta mwanaume wa kumpa. Unanielewa kwa makini? Umesikia Shomi? Yaani umeona yule?
Sasa umesikia?
Wewe yule mkubalie.
Sikia, sikia.
Umeona?
Mimi naenda kwanza kwa yule dada dispenser.
Wapi?
Pale sio mbali.
Yaani unataka kumtoa mimba wewe mwanamke? Usimtoe mimba Shomi.
Wewe ungeendelea kwanza.
Mimba baraka, nielewe mimi.
Wewe ungeendelea huko kwanza.
Mimba baraka Shomi.
Seti yako,
Unapomtoa mimba anaweza akafa. Huyu mimi simjui bwana Shomi.
seti yako mzee, seti yako.
Eh?
Seti yako. Kama yako anakushinda mimi ya kwangu mimi vipi? Mimi sijui niende kwanza pale dispensary nikaangalia nafanyaje.
Yaani unataka kumtoa mimba wewe mwanamke? Wewe hiyo mimba nimekupaje?
Unajisahaulisha umenipa lini?
Alafu nisikize nikwambie.
Tulivyokuwa subiri, tulivyokuwa tunakutana, yani ulikuwa hujui kama kitu gani kitachotokea au ulikuwa hujui kama nitapata mimba, si ndio? Sasa nakwambiaje, hii mimba utailea. Yaani na utailea mpaka inakuwa na ninajifungua. Yaani utake usitake, mimba utailea na wewe nimemaliza.
Yaani unalea na nani? Hiyo mimba unalea na nani? Mshamba, hiyo mimba unalea na nani? Ah, sijui nifuate Shomi dispensary. Ngoja nimfuate.